Habari, asante kutembelea website ya yesayasoftware.com. Kipindi kilichopita hapa yesayasoftware.com tuliangalia administration panel nzima ya WordPress, na leo tutakwenda kutengeneza posti yetu ya kwanza kabisa. Kabla hatujaenda kuangalia namna ya kutengeneza posti yetu ya kwanza, ni vizuri tukaangalia tofauti kati ya post na pages. Japo hapo baadaye tutakwenda kutengeneza page na tutaangalia undani wake, lakini kwa haraka haraka tofauti ya post na pages ni nini? Labda tuchukulie katika mazingira ya kawaida tu. Kuna baadhi ya matukio ambayo yanatokea kwa wakati fulani. Tuseme ofisini kwenu mmetembelewa na mtu fulani na ile taarifa unataka kuiweka kwenye website. Au tuseme kama ni shule au ni chuo, kuna matokeo au wanafunzi wamefungua. Kwa haya ni matukio ambayo yanatokea kwa wakati, na hizi tunaziita ni posti kwenye WordPress. Page tunatengeneza kwenye vitu kama taarifa za anwani, au tuseme ni taarifa kuhusu vision, mission, au taarifa kuhusu about us, ambazo hizi ni taarifa ambazo hazibadiliki kwenye website yako. Katika namna ya WordPress utakuta kuna tofauti nyingine ambazo zinajiongeza. Kwa mfano, kwenye posti tunaweza tukaona taarifa hii imewekwa lini na imetengenezwa na nani hii taarifa. Lakini ukija kwenye page vitu kama hivi havitaonekana. Utaona tu ile taarifa, lakini hautapata taarifa ni nani ameandika wala ni muda gani ambayo imekuwa published hiyo taarifa. Hizo ni baadhi ya tofauti chache kati ya post na pages kwenye WordPress. Sasa tuanze kutengeneza post yetu ya kwanza. Njoo hapa kwenye post. Ukishakuja hapa utaona kuna baadhi ya options zinakuja. Kuna all post, add new, categories na tags. Hatua ya kwanza, tuanze kutengeneza category ambalo ndilo kundi la posti husika. Tutatengeneza hiyo. Nitabonyeza hapa categories. Baada ya kubonyeza hapo, nitaipatia jina, nitaita mafunzo. Na slug anamaanisha ni neno ambalo tutalitumia kwenye URL kurifaa kategori yetu. Nitaandika mafunzo lakini kwa herufi ndogo. Baada ya hapo nitaenda kwenye sehemu ya description, na hapa kwenye description anataka kupata taarifa zaidi kuhusu hili kundi. Nitasema ni kundi la posti za mafunzo. Nikishamaliza nita-add hii category. Unaweza kuona kuna field hapa ya parent, lakini sitaki hii hapa iwe ina parent yoyote, iwe iko kwenye parent fulani. Tutaona baadaye unawezaje kutengeneza post categories ambayo hiyo post category yake inakuwa ina parent yake. Nikimaliza nitabonyeza add new category. Tayari post category yetu imeshakusha kuwekwa kwenye list ya categories zilizopo kwenye WordPress yetu. Baada ya hapo nitaenda ku add new post. Nitabonyeza add new, na nikifika hapa nitaona kuna sehemu mbili ambazo natakiwa kufanyia kazi. Sehemu ya kwanza ni kuandika title ya post yangu, sehemu ya pili ni kuandika maneno ya posti yangu yanaongelea nini. Kwa hiyo nitaandika kichwa cha habari. Nikishamaliza nitachukua baadhi ya maneno nitayapaste hapa, alafu tutaendelea. Nimeyapata maneno yangu na nitapaste. Yalikuwepo yako kwenye Microsoft Word, nimekuja nimepaste hapa. Sasa ninachotaka kukuonesha hapa ni kwamba tunaweza tukaformat hizi taarifa zilizopo hapa. Kwa mfano nataka niweke hii katika video, niweke kuwa bold. Nitai-highlight kisha nitabonyeza B ambayo inamaanisha bold. Nitabold. Tayari ile changes yangu imeonekana. Nitakuja labda kwenye hii hapa neno niweke iwe italic. Utaona inakuwa italic kama vile vile ulivyokuwa unafanya kwenye Microsoft Word, na hapa ni hivyo hivyo, ila sasa hizi icon ndizo zina present hizo action ambazo ziko kwenye Microsoft Word. Kwa mfano nataka hii hapa iwe kwenye list ya namba, nitabonyeza hapo, utaona namba inatokea pale mbele. Hapa pia nataka iwe bullet, itakuwa hivyo. Na huenda hapa chini nataka hii hapa labda iwe ni quote, nitaselect hili neno zima kisha nitaweka kwenye quotation na utaona ile effect yangu inatokea. Ninaweza kwenda kuadd picha kwenye content yetu. Nitakuja hapa mwanzoni na nitabonyeza add media, na tayari nina picha moja hapa. Nitabonyeza hii picha na ninaweza nikabadilisha jina, title na pengine caption kuhusu picha yetu. Nitasema labda Bootstrap.
Na ninaweza kuandika description yake na vitu vyote, lakini hivyo unaweza ukajaza wewe kwa muda wako. Hapa chini pia ninaweza nikaweka alignment, labda unataka kuweka hii picha itokee kushoto kulia, nitaacha iwe kushoto. Na hapa chini unaweza kubadilisha size ambayo image hiyo unataka itokee. Nitaacha kuwa medium na nitabonyeza insert, na picha yangu itatokea pale pamoja na caption yake. Nikishamaliza hapo, ninakuja kuchagua category. Hii taarifa sasa, kabla sijaipost, iko kundi gani la posti? Nitabonyeza ambayo category ambayo tulikwisha itengeneza ya mafunzo. Na hapa chini naweza nikaongeza tags. Labda post yetu inahusiana na Bootstrap, nikabonyeza pale nikaandika Bootstrap, kisha nita-add hiyo, utaona tag yangu imeshakuwa added. Hapa pia nikaweka featured image. Hii featured image inatokea kwenye post pale mwanzoni au kwenye page ya mwanzo kabisa ya index, uone picha inavyotokea pale mwanzoni. Kwa hiyo nita-add featured image, itatokea hapo. Baada ya kumaliza hivyo, unaweza ukaja hapa juu kwenye sehemu ya kupublish ukaangalia, je, unataka kuipreview kabla watu wengine hawajaanza kuiona. Unaweza ukapreview ili uone kama iko sawa au haiko sawa. Kwa hiyo nitaenda hapa kwenye mafunzo, kisha nitaangalia post yetu kama imetokea vile ambavyo tumeweka. Naona hii hapa sasa ni nini, featured image imetokea vizuri. Hii ni title yetu, na hapa chini naona ile image tuliyoiweka imetokea vizuri kabisa. Hii hapa ni tarehe ambayo tumetuma, unaweza ukaona hii na ni tags na zile features zote tulizoziweka. Kwa mfano tulibold, tulifanya italicize, unaweza kuona vyote tulifanya numbering na bulleting, vyote vimekaa uzuri kabisa. Hapa unaona tuliweka quotation, vyote vimetokea kama tulivyoweka. Hapa ndipo tumefikia mwisho kwenye namna ya kuposti kwenye WordPress, na karibu sana kwenye website ya yesayasoftware.com, na tujiunge pamoja kwenye kipindi kijacho hapa hapa yesayasoftware.com.